Umependeza.
Si ulisema nibadilike mke wangu?
Ndio, naona umebadilika mume wangu.
Ah, sasa hivi nimebadilika eh. Sasa unajua nilipewa kadi ya hela. Nikaenda kutoa milioni 10, sasa hivi maisha safi. Wewe mwenyewe si unaona ulivyopendeza mke wangu hapo.
Vipi hujamisi kuitwa Paraboy?
Ah, hiyo ilikuwa kitambo huko hivyo. Sasa hivi mke wangu mimi na hela afu nianze kujiita Paraboy, si ushamba huo.
Hamna bwana, zamu ya nani leo? Ah, zamu ya Paraboy.
Kwa hiyo nataka na mimi unalipizia nini kuchu?
Eh, na mimi nilipizia.
Mwah. Ah, sasa ngoja niambie kama kuondoka.
Sasa
Salama.
Salama.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Unafahamu?
Nani? Huyu. Huyu simjui huyu.
Unamfahamu? Nyumbani ya nani?
Ya Paraboy.
Paraboy, wewe ndo Paraboy?
Hapana, mimi naitwa EDOG, sio Paraboy.
Mimba yako sio yako.
Ipo kwenye tumbo la nani?
Paraboy, chukua mimba.
Baba, baba, una masilaha tena baba.
Kusema. Unachukua mimba uchukui?
Nachukua. Nachukua.
Achukua.
Nachukua shehe.
Chukua. Chukua mimba.
Nachukua. Nachukua.
Hawachukui hivyo mbuzi.
Nachukua, nachukua.
Chukua mimba atakutoa ubongo sasa hivi.
Nachukua, nachukua, nachukua.
Hapana, hapana, hapana.
Nachukua. Mbona ulikuwa uniambii?
Mbuzi staki.
Nachukua. Mbona ulikuwa uniambii kama una kaka kama wewe?
Huyu nani yako?
Huyu ni uso.
Huyu nani yako?
Huyu mke wangu.
Sasa sikia, kwa taarifa yako utaoa wote wawili.
Baba, unatokea mkoa gani? Mbona kama mwa Nigeria? Baba.
Kutoa ubongo sasa hivi.
Mbona kama mwa Nigeria baba?
Nyamaza.
Mbona sura imekomaa hivi?
Sasa kuanzia leo utaoa wanawake wawili.
Baba, huo ni uso wako.
Huyu ni mdogo wangu.
Eti baba, ni uso wako kweli baba?
Sawa sawa.
Eh, uso kama mkaa.
Sitaki kero ya namna yoyote ile.
Hamna shida, namchukua huyu. Namchukua, namchukua baba, namchukua baba.
Ingieni humo ndani wote.
Hiyo ni sura mkaa.
Ingieni ndani wote.
Hiyo ni sura mkaa.
Sitaki kelele mimi.
Mbona ulikuwa uniambia kama una kaka yupo hivi eh? Kaka yako ana sura imekomaa kama mkaa. Hujaniambia kama una kaka Hiyo sura ni ya kwako.
Sasa sikia mdogo wangu. Kwa chochote kwa lolote nipigie simu.
Sura kama mkaa.
Nitakutoa ubongo sasa.
Afande, hapana.
Nyamaza.
Sawa, nachukua. Nachukua. Sawa, ingieni. Mimi wote nawamudu. Ulisema una maongezi na mimi. Ndio nataka nikusikilize maongezi yako. Si unajua sasa hivi na mambo mengi, kuna watu wananisubiri nitakiwa nifanye biashara. Si unajua tena sasa hivi.
Mume wangu, mimi nilikuita, nilikuwa nataka niongee kuhusu huyu mwanamke uliyempa mimba.
Ah, huyu Mage. Ndio.
Mimi nilikaa nikawaza nikasema ngoja nikwambie kama ulimpa mimba. Na mimi siwezi kukaa humu ndani nikalala chumba kimoja na hawara yako. Nikaona ni vema utafute nyumba umuoe, mtafute shehe umuoe, mfunge ndoa baada ya kujifungua, kwa sababu mimi siwezi kukaa nyumba moja na hawara. Bora umuoe awe mke wako wa ndoa, na mimi nimelizia hilo. Ndo nitaka tu nikwambie hivyo mume wangu.
Kwanza mke wangu, nikupe hongera. Kweli wewe dini ya Kiislamu unaijua vizuri. Na hakuna mwanamke yoyote ule, japo wapo ni wachache sana, ambao anaweza kumwambia mume wake kuwa nimekubali aongezee mke wa pili. Lakini yani wewe umekuwa ni mwanamke wa tofauti sana. Na mimi niseme nashukuru. Nashukuru sana mke wangu. Ah, kwanza sijategemea kabisa. Yani kama vile siamini amini kabisa. Mke wangu ndio umebadilika hivi. Basi hamna shida mke wangu. Ah, kwa sababu ile pale mimba yake imekuwa kubwa sana na sherehe zetu za Kiislamu huwezi kufunga ndoa ukiwa na mimba. Si unajua? Kwa hiyo akijifungua taenda kufunga naye ndoa, na uzuri wewe tayari ushajifungua na katoto ketu haka hapa hivi kamushirifu. Mwah. Asante sana mke wangu kwa kuniletea katoto kangu haka.
Sawa mume wangu, kama umenielewa.
Ndio hivyo mke wangu. Ah, na nimemkumbuka jamaa wangu. Bwana, kwanza ngoja kwanza. Hivi Saumu yupo?
Yupo huko busy na kazi zake. Si ulimwacha pale saluni?
Ah, nilimwacha saluni pale. Ah, nilimuomba sana bukubuku zake, inabidi nimrudishie sasa hivi. Ajui ujue kama ana hela. Ah, alafu inatakiwa nisiondoke bila kuwaambia. Na Bwashe bwana. Yule Bwashe wangu yule Sultani Mpemba.
Yupo.
Yupo naye? Ah, sasa hivi nataka nione naye, si unajua mambo mengi. Kwanza wakikutana na mimi watashangaa.
Sawa.
Bwashe ninapomjua atashangaa sasa. Ah, ila Bwashe wangu ni mkorofi jamani. Sidhani kama sasa hivi atakuwa amebadilika. Kesho nataka nionane naye.
Sasa shemeji yangu, mimi nilikaa chini nikajiuliza na nikakumbuka ile siku ambayo nilikutendea makosa.
Nabe, ndio kabisa,
Niligundua siku zile mimi nilikukosea. Sasa nikasema ngoja niende nikamwombe msamaha shemeji yangu ili tuyamalize, ili tuishi kwa amani.
ndio kabisa,
Umeona? Kwa sababu mimi siku za hapa nyuma baba yangu ameshakuja tayari, amekuja kutoka Saudi Arabia.
ndio.
Kaja akanipa kadi ya NMB, nimeenda kutoa hela, nilienda kutoa milioni 10.
Mhm, mhm,
Hapa hivi na harakati za kwenda huko Saudi Arabia, nchi za nje, nikajiendeleza na masomo huko hivyo na mambo mengineyo.
ndio, kabisa,
Sasa nimekuja ndo nikasema ngoja niende nikaombe msamaha yaishe, na pia nimekuja na kutoa mahari kabisa. Nahitaji kumuoa huyu mdogo wako niende nikaishi naye huko hivyo, na kwa sababu niliwapa mimba wanawake wawili kabla.
mhm,
Mwanzo nilikuwa na mke, lakini niliwapa mimba wanawake wawili.
mhm,
Mmoja ameshakuja nimemuoa, bado huyu hapa ambao ni mdogo wako naye nimekuja tena nimuoe, basi niweze kuondoka nao niende nayo nchi za nje, kwa sababu mimi sina muda tena wa kukaa hapa Tanzania.
mhm, mhm. Kwanza shemeji, nakushukuru kwa kutambua makosa yako, na pili, jambo la tatu nakushukuru pia kwa kubadilika na kujua ni kitu ambacho kwa unakifanya sio sahihi.
Ndio.
Kitu cha nne ninachosikitika mpaka wakati huo, wewe umekosa mtoto na mimi nimekosa mdogo wangu. Kwa hiyo nakupa pole sana shemeji, pole.
Amefariki?
Ndiyo shemeji yangu, pole. Mimi pia na maumivu makali sana shemeji.
Kwa hiyo unataka kuniambia mdogo wako kafariki?
Ndiyo. Mdogo wangu wakati wa kujifungua, kutokana na mazingira yetu haya tulioishi nayo hapa, alikosa huduma ya kifedha ili afanyie operesheni kwa wakati. Muda naoenda kupeleka pesa nikakuta ashapoteza uhai. Kwa hiyo nasikitika sana shemeji, na nakupa pole na maumivu makubwa sana. Najua pia na wewe utakuumia sana. Kwa mazingira tulioachana, nisingeweza kuja shemeji kukupa taarifa yoyote. Pia ulikataa hata ujauzito ukasema sio wa kwako, lakini mdogo wangu alinithibitishia ujauzito ni wa kwako. Kwa hiyo nakupa sana pole shemeji, na mimi pia nina maumivu makali, maana kwetu sisi tumezaliwa wawili tu, na ndugu ambaye nilikuwa namtegemea ni yule mdogo wangu, lakini kwa sasa niko mwenyewe. Kwa hiyo tuombeane heri huko unakokenda, tusiache kuombeana dua njema.
Da, kwa kweli hapa imeniuma sana.
Pole shemeji.
Basi sawa, hamna shida. Baadaye nitakutumia kiasi cha hela kidogo, kwa sababu mimi tena sina muda wa kukaa tena hapa Tanzania. Nataka niende huko nchi za nje nikajiendeleze na masomo.
Ndiyo kabisa.
Da, pole sana.
Kabisa, na pia nikushukuru kwa kubadilika. Jitahidi dada upenda nje, jitahidi sana kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwabudu yeye, maana yeye ndo hakimu wa haki kwa kila jambo.
Kwa hiyo shemeji yangu umenisamehe kabisa, imeisha.
Sawa, Mwenyezi Mungu akutangulie kila la heri. Pia usimwache Mwenyezi Mungu popote unapoenda, jua yeye ndo mweza wa kila jambo. Mimi nikutakie kila la heri, safari njema.
Basi sawa, kama shemeji yangu kama umenisamehe, nashukuru sana. Mungu akubariki. Asante sana shemeji yangu.
Asante.
Tumefanya jambo baya, tumezama. Kama huna amini Mungu, pambana, utapata chapa.
Naona unaosha vyombo.
Eh, naosha vyombo.
Ndio umeamua kudamka asubuhi mwenyewe uoshe vyombo hapo, ndo moja ya mazoezi.
Eh.
Jana nilikaa na mume wangu, tukaongea, tukakubaliana. Mume wangu atafute nyumba sehemu nyingine ukaishi huko. Lakini utakavyoenda kuishi huko, unaenda kufunga ndoa, nimelizia we mke wa pili. Naona kwa sababu hivi tunavyokaa ndani sio vizuri, tunakaa chumba kimoja mi na wewe, na wewe na hiyo hali yako inakuwa haipendezi. Kwa hiyo wewe utakuwa mke wa pili. Sijui umenielewa au wewe unasemaje?
Amna, sina hata usemi dadangu, kwa hilo nashukuru tu.
Asante, Mungu akubariki kwa msaada wako. Sijategemea kama nitapata dada kama wewe.
Haya, asante. Kwa hiyo hapo ushaosha vyombo, mimi nikachukue nguo nifue, then wewe utapiga pasi zikikauka. Ndio moja ya mazoezi hiyo. Unajua tena mazoezi mazoezi hapo. Wewe kuwa na amani, kuwa na moyo mmoja, ndio ishakuwa mke mwenzangu.
Sawa.
Halo. Hey. Nimeshafika hapa hivi naona sikuoni. Ndio nilikuwa nakusubiria tuelekee huko airport huko hivyo. Si unajua ndege zenyewe hizi changamoto za kuwahi. Tanzania yetu uzuri, Mama Samia amejitahidi kweli. Sasa hivi ameweka ndege zimekuwa nyingi. Mama Samia, mama yetu Samia amejitahidi sana, tunashukuru Mungu. Wai wai bwana, tuwai huko airport huko hivyo.
Boy.
Naam.
Ni wewe.
Sasa sikia, sikia. Sikia sasa kwanza, mbona unakuja kwa moto sana? Mimi siku hizi siiti Paraboi. Siku hizi mimi naitwa Idi OG.
Idi OG.
Ndio, naitwa Idi OG.
Ina maana Paraboi umeshabadilisha.
Ile ilikuwa kipindi kile ndugu yangu, si unajua tena.
Babu ndio umechukua mchuma huu?
Vitu vya kawaida hivi, si unajua tena nilikuwa mwanzo kama unavyojua nilikuwa naitwa Paraboi, nilikuwa naiba ovyo, umeona?
Ndio sahihi, umekaba sana.
Sasa baba yangu amekuja kutoka Saudi Arabia huko nchi za nje, kaja alinipa NMB, kadi ya NMB ile pale, nikaenda nikatoa hela milioni, na hapa wenyewe sasa hivi unavyoona na karibia nataka niondoke nchi za nje, na nataka niende kwa hivyo huko Saudi Arabia huko.
Oya mwanangu, wewe umeupiga mwingi mpaka hapo umeshatoboa mwanangu. Yaani michezo yote unanifundisha kuvuta bangi. Kwa hiyo mwanangu mimi ndo umeamua kunitelekeza sasa. Nisimamie show mwanangu wa kuvuta bangi. Lakini nakwambia kitu kimoja. Mwanangu hiyo siache mwanangu. Kwa kuwa umeshaliendeleza mwanangu na mimi nipo arosto kinyama yani. Lazima niendelee kupiga vile mwanangu. Yaani Paraboi mpaka nywele mwanangu zimeota pala huna. Ujue siamini ujue.
Umesikia nikwambie kitu?
Kweli maisha yanabadilika, kila shetani na mbuyu wake. Yaani wewe mbuyu wako umezidi.
Ujue hakuna kitu kibaya. Yaani hakuna kitu kibaya kama kuiba. Na hakuna mtu ambaye anayependa kuiba. Umeona? Bali ni maisha tu ndio yanayefanya mtu paka anaiba. We nilikuwa na maisha magumu, ulikuwa unategemea mimi naishije? Afu ndani na watoto wawili.
Nakumbuka kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo, na yani ndio maana nikakwambia hakuna kitu kibaya kama kuiba, kwa sababu ndugu yangu hata ikitokea umeanguka hapa hivi hakuna kukusaidia. Bali tu mtu unaiba kutokana na shida ulionayo. Huna kazi, sina elimu yoyote. Je, unajiendelezaje? Haya, isitoshe unakuta umeoa, una watoto wawili. Unaishije ndugu yangu? Hamna mtu yoyote anayependa kuiba. Kwani wewe nikuulize kitu, unataka kuniambia kila anayepelekwa jela ana makosa?
Kwa hilo siliamini. Kwa hilo swala siliamini kabisa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaingia gerezani wana makosa na kuna wengine wanaingia hawana makosa ndugu yangu. Lakini umebadilika sana bwana Idi. Paraboi.
Ndio hivyo, juzi baba alikuja pale alinisihi sana niache wizi, kanishauri. Nilimuelewa sana babangu, akanipa kadi ya NMB, nikaenda nikatoa ile ATM. Umeona nimetoa kama milioni 10 hivi. Ndio unaona, ndio maana unaona hapa nimenunua mchuma nini. Kwa hiyo mambo safi kabisa, maisha yangu yamekuwa salama. Na hapa sasa hivi na mpango kwenda Saudi Arabia huko nchi za nje, nikafanye mashughuli zingineyo, nijiendeleze na elimu kabisa, maana sasa hivi nimeshakuwa na hela. Nataka nijiendeleze na elimu. Wewe mwenyewe si unaona niko vizuri kabisa.
Oya mwanangu, unataka kuniambia tena unarudi nchi za nje?
Nataka niende kule vile nikajiendeleze na elimu. Unaona, maana sasa hivi nimekuwa na hela. Umeona? Babangu alikuja juzi akatoa hela.
Upo smart sana.
Yaani niko smart kabisa sana.
Upo smart.
Sasa sikia mikono yako michafu, utanichafua.
Basi sawa basi. Kweli mwanangu, maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Idi wewe Paraboi wa kununua gari. Siamini mwanangu, unajua siamini. Oa. Kwa hili swala hili.
Sikia, sikia
Oa, mimi nitakuwa hata chawa wako mwanangu.
Sasa hapa hivi maana sina muda mrefu sana wa kuongea hapa, na inatakiwa niende Saudi Arabia. Si unajua tena hapa unapotoka unavyoona hapa ndio nitoka ndani hapa nilikuwa nifunga mlango hapa, kuna hela nataka nikatume hapo chafu, niende hapo Saudi.
Fanya jambo baya tumezama, kama huna amini Mungu, pambana utapata chapa.